Okay, nitaenda kuonyesha jinsi ambavyo nimefunga hijab kama hiyo ambayo unaiona hapo upande wa kushoto. Nitaanza kwa kuweka mtandio wangu vizuri kabisa. Upande mmoja ni mfupi na upande mwingine ni mrefu. Kwa hiyo utachagua ni upande upi uwe mrefu, upande upi uwe mfupi. Baada ya hapo nitaenda kwenye kufunga kwa hapo mbele, nitaupishanisha wala sitofunga fundo. Kwa hiyo nitapishanisha kama hivyo. You see, upande mrefu nitaenda kuweka kwa upande mwingine ili niweze kuukaba vizuri au kushikilia vizuri. Sio lazima ukaupitisha kwa huku kwenye shingo, ila mimi nimeweka tu kwa ajili usije ukatereza. Kwa hiyo nitaendelea na ile side ambayo ni fupi, nitaenda kuifunika kwa hapo kichwani kama hivi ambavyo unaona. The remaining part nitaenda kuifukia kwa nyuma kwenye kitambaa ambacho kilikuwa kimebaki. Kwa hiyo tunaenda sasa kwenye ule upande mrefu ambao ulikuwa umebakia. Kwa kuwa mimi nataka iwe hijab, sitaki iwe turban, kwa hiyo nitaenda kuifunga design ya mtandio. Kama unataka iwe turban, unaweza ukaizungusha the remaining parts ya hiyo ambayo itakuwa imebakia ndefu, utatafuta namna gani ambavyo unaweza kuiweka na kuibana pini. Kwa hiyo ule upande mrefu ambao nilikuwa nao mara ya kwanza, nitaanza kuuzungusha ili niweze kwenda kuziba shingo yangu kama hivyo. Nitaizungusha mpaka nyuma nibane design ya mtandio. And you see, mpaka hapo tayari hijab yangu imekamilika. Naweza nikaenda nayo popote, aidha ni kwenye party au ni kwenye event yoyote, naweza nikaivaa na ikakaa vizuri kabisa na ikawa in modern way. Baada ya hapo nitaweka herini zangu vizuri kabisa kama hivyo ambavyo unaona. And kwa upande wa nyuma inakaa kama hivi. Ngoja nigeuke uone. It's simple. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanahitaji kuona vilemba simple simple, kwa hiyo tutakuwa tunaposti vilemba vyetu kama hivi na vingine vingi. Usisahau kusubscribe ili nikiweka tu kitu kipya uwe wa kwanza kukipata. Bye.